Njoo Mama Mary usilimu, mashaallah. Anasema anatoka kanisa la Pentecost. Pentecost. Aje tu hapa. Aje hivi kwa sababu hii inarushwa live. Njoo mama, njoo. Njoo mama uingie kwenye dini ya Allah. Alafu unachangia hela, unakosa kupata thawabu. Huyu aliyeingia, huyu ameingia kwenye dini. Kila aliyetoa hela yake anahusika. Asante dada yangu. Inshallah dada yangu, sasa hivi unaingia kwenye dini ya Allah, tutakutamkisha maneno, naomba unifuate. Sema bismillahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Rasulullah.
Unanifuatisha kwa Kiswahili sasa. Takiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir! Sijasikia takbir. Dada yangu, nimeona hapa jina lako ulikuwa unaitwa Mary, ni Pentecost. Sasa hivi unataka jina gani la Kiislamu? Mariam. 19 ushaolewa. Mwenyezi Mungu akujalie wewe na familia yako, atujalie na sisi Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Na mwisho tunakusisitizia, fata Uislamu usifate Waislamu. Fata Uislamu usifate Waislamu. Kuna Waislamu wengine hawajui nini Uislamu. Unaweza kuona Muislamu akanywa pombe ukasema Uislamu unaelekeza vile. Uislamu hauelekezi mtu anywe pombe isipokuwa yule. Kwa hiyo ufate, usome Qur'an ili ujue Mwenyezi Mungu anasema nini katika Uislamu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu akujalie wewe pamoja na sisi. Tuseme takbir, takbir. Asante dada, shukrani, sadaka yako. Asante, asante dada, Mwenyezi Mungu akujalie. Ameingia kwenye dini ya Allah. Takbir. Tayari. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Kwa hiyo nataka nimalizie, nataka nitoe wito kwa Waislamu na wale ambao si Waislamu. Sasa hivi turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukristo hauruhusu mtu afanye zinaa. Uislamu hauruhusu mtu afanye zinaa. Ukristo hauruhusu mtu aibe. Uislamu unakataza mtu aibe. Ukristo unakataza kumdhulumu mtu, na Uislamu ni hivyo hivyo. Maana yake nini? Kama wote sheria hizi tunazifuata, basi tujue aliyetoa sheria hizi ni Mungu, na sisi sote lazima tumuogope na tujue iko siku tutakutana naye, iko siku tutakutana naye. Kwa